Okay guys, karibu kwa mara nyingine katika chaneli yetu ya Jay Movies in Swahili. Katika movie leo ni movie bomba and series kabambe ambayo imetoka ndani ya wiki hii iliyopita 2024, inaitwa Agatha All Along. Kwa hiyo katika hii movie tunaona matukio mbalimbali pamoja na mambo ya kichawi na mengineo. Hii movie ni bomba na imetoka mpaka sasa hivi ni episode 2 tu, na hii ni episode ya kwanza. Nitakuelezea kwa ufupi mambo ambayo yanajiri katika hii bomba kabambe, na usikose kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kuendelea kuangalia video na movie mpya ambazo zinatoka kwa mwaka huu na hata na mwaka mwingine uliopita. Picha linaanza, kuna dada mmoja akiwa kwenye gari lake huku akisikiliza redio na mambo mbalimbali yanayoendelea katika dunia. Akafika katika destination yake, mahali alipokuwa anaenda ni kwenye tukio la mauaji lilipotokea. Huyu dada alikuwa ni polisi, akutana na wenzake kwa ajili ya upelelezaji zaidi wa tukio hilo. Polisi huyu wa kike alikuwa anaitwa Agnes. Upelelezi huo uliendelea japokuwa hawakuweza kujua jambo lililomuua maiti hiyo, maana hiyo maiti ilikuwa ni ya mwanamke. Lakini Agnes alibahatika kupata kipete cha maajabu na kukificha kwa ajili ya uchunguzi wake binafsi zaidi. Tunaona movie inaelekea upande mwingine, tunaona Agnes ashafika katika kituo chao cha polisi, akakutana na chief wao polisi, akamuuliza investigation inaendeleaje, lakini Agnes alisema investigation ni ngumu, lakini atadili nayo yeye binafsi. Ghafla Benevu tunaona kuna rafiki polisi wa kike ameingia katika ofisi ya Agnes. Agnes akakasirika sana, akasema kwa sababu gani huyu amekuja na kwa sababu gani anataka kuingilia kwenye investigation yangu, lakini huyu chief alisema kwa sababu tu ni kwa ajili ya kumsaidia na mambo mengine madogo madogo. Baada ya hapo Agnes akamfukuza yule dada, akatoka naye ofisini akaenda kwa muuza pete kwa Sonara, akamwambia Sonara kama anaifahamu hii pete ina thamani ya kiasi gani. Sonara akamwambia hii pete inaonyesha chata la miungu mitatu na hii miungu mitatu ina thamani sana. Akamwambia aidha kama atakubali Agnes amuuzie. Agnes akasema aiuze, akaondoka zake. Akarudi zake ofisini akaendelea kufanya investigation kwenye kompyuta na mambo mengine madogo madogo. Baada ya hapo Agnes akapitiliza hadi usiku wa manane. Chifu akamwambia ni muda wa kufunga, tuondoke na nenda kapumzike. Agnes alipofika nyumbani akakawa na mawazo sana, mawazo mengi. Ghafla Benevu kuna mtu akawa anagonga. Alivyoenda kumfungulia akawa ni yule dada mwenzake ambaye ni mfanyakazi mwenzake polisi. Alichukia akataka kufunga mlango, lakini yule dada akamwambia hapana, nimekuja kwa ajili ya kuliwaza mawazo na kubadilishana maneno mawili matatu. Tunaweza kukaa na nimekuja na pizza tunaweza tukala. Walivyokuwa wanaendelea kunywa na kubadilishana mawazo mawili matatu, Agnes akasikia kuna kitu kinacheza kwenye dari lake. Kwenda chumbani na kuangalia, akakutana na mwizi anataka kuiba kwenye nyumba yake. Alivyoona ni mwizi akamshout akamwambia, wewe ni mwizi, subiri hapo, mimi ni polisi. Kwenye purukushani yule mwizi akakimbia akaruka ukuta. Walipokuwa wanaendelea kukimbizana, yule mwizi akagongwa bahati mbaya na gari. Alivyogongwa Agnes akabahatika kumkamata. Akamwambia yule alomgonga na mwizi, wewe nenda zako, haina shida, mimi ni polisi, nitamalizana naye, huyu yupo bado ni mzima. Akamchukua moja kwa moja akampeleka kituo cha polisi. Scene inabadilika, tunaona Agnes yupo ndani ya kituo cha polisi pamoja na ule mwizi alomkamata. Ule mwizi alikuwa ni kijana mdogo. Akamwambia kwa sababu gani ulikuwa naenda kuiba katika nyumba yangu? Ule mwizi akamwambia mimi nilikuwa nimeenda kufuata pete ndogo ambayo ina miungu mitatu imechorwa. Agnes akasema kwa sababu wewe unajua kuhusu hii pete na utakuwa unajua kwa sababu ya hichi kifo cha huyu dada aliyofariki hapa. Akamtolea picha akamwonyesha hii ilitokea kwa sababu gani. Yule mtoto akasema mimi sijui, mimi sijui kabisa kilichotokea. Akamwambia bwana, mimi naona hapo ni picha ya maua. Agnes alishangaa sana kwa sababu picha zote zilikuwa ni za mauaji. Akashangaa bwana, imekuwa tena picha ya maua. Hapo hapo akaanza kuchanganyikiwa. Alipoanza kuchanganyikiwa akasema hai, haiwezekani. Moja kwa moja alivyotoka katika hiyo kituo cha polisi akaenda mochwari kuangalia maiti ya yule dada. Alipofika mochwari akatuta yule dada jina na tarehe, kila kitu katika maiti yake haijulikani. Akaanza kupagawa. Ghafla Benevu tukaona yule dada ambaye ni afisa ambao wapo katika kituo kimoja wamekuja, akamwambia wewe unapaswa kukumbuka, kumbuka kila kitu kilichoendelea. Agnes akaanza kuchanganyikiwa, akasema mbona huku ndani kuna joto sana. Akaanza kupagawa, akaanza kupagawa. Kwa hiyo inaonekana kama Agnes kuna kitu amesahau katika akili yake. Akaendelea kupagawa na akaendelea kupagawa. Mwisho wa siku tunaona scene imebadilika. Kuja Agnes yupo uchi wa mnyama, yupo ndani ya nyumba. Akatoka nje akakutana ule baba ambaye alikuwa kama ni detective mwenzake wa kiume, akamwambia wewe, kwa nini umenificha? Kwa nini imekuwa hivi? Nimekaa katika hii town kwa miaka mingapi? Yule baba mweusi akamwambia umekaa katika hii mazingira haya ndani ya miaka 3. Akageuka nyuma akamwona chief, akamgeuka nyuma akamwona rafiki yake yule wa library, akageuka tena pembeni akamwona yule rafiki yake ambao alikuwa anamuuzia pete, akasema kumbe hii yote ni michezo, so reality. Akakimbia akasema hii ni haiwezekani, akarudi ndani na kuvaa nguo.
Alivyokuwa ameshaingia ndani na kuvaa nguo, akasikia kuna kitu kinacheza. Kwenda kuangalia kwenye mlango wa store, akamwona yule mtoto ambaye alikuwa ni mwizi. Akashangaa akasema, kumbe na hii, kumbe nilikuwa napagawa tu na mawazo yangu. Kumbe wewe ulikuwa hata sio mwizi. Kwa hiyo mimi ndo nilikushika na kukufunga kukidnap humu ndani. Ghafla bin tunaona mlango wa mbele umepasuliwa na upepo mkali. Akaingia yule dada ambaye alikuwa ni ofisa mwenzake wa kwenye kituo cha polisi, kumbe ni jambazi amekuja kumuua, ni mchawi kumbe. Yule dada kwenye purukushani huko na kule kwenye kujitetea akamwambia, wewe huwezi kuniua kwa sababu mimi sasa hivi sina nguvu yoyote. Kwa hiyo subiri mpaka nipate nguvu zangu ndio uje kuchukua na kunipambania na kuniua. Yule dada akasema, mimi sina haja ya kukupambania na kukuua wewe, maana kuna watu wa saba, miungu saba ambao itakuja kukuchukua na itakuja kukuua ambao wanakuchukia zaidi ya mimi. Yule dada akaondoka na episode yetu ikaishia hapo, episode yetu ya kwanza. Kwa hiyo usikose kuangalia episode ya pili na kuendelea. Don't forget to like and subscribe katika channel yetu. Asante.